Assalamu alaikum, habari zenu Watanzania wote. Kwa jina naitwa Ibrahimu Mbwana, jina ambalo nilipata kwa wazazi wangu. Kwa jina ambalo naloingizia chakula ugali ni Bad Boy. Ni msanii wa siku nyingi kidogo. Kuna movie fulani ambazo kama unaweza kunikumbuka, kuna Misukosuko, Jumba la Dhahabu, Kihongwe, movie za long time sana. Ila kwa sasa kuna vitu vipi ambavyo nimeamua kuja navyo. Ujio ule mara kwanza ambao mnanizoea tofauti na ujio ambao ulikuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo Jiva, kama nilivyokuambia awali, huyo demu si wa kwako, ni wa kwangu mimi mwenyewe. Sasa fanya ufanyavyo, naomba umwache akiwa katika mikono yangu. Ukimya cha kwanza nilijigawa, nilikuwa na mambo binafsi nilikuwa nikiyafanya. Moja, pili, pia nilikuwa nimekaa kuangalia nijeje, nifanye kitu gani ili kiwe tofauti na wengine, kwa sababu kila mtu anajaribu kufanya kile ambacho anakiangalia kwa sasa watu wanapenda au hawapendi. Ndio maana nikawa kimya kidogo. Movie ya mwisho niliocheza ambayo kidogo ilikuwa imehiti ilikuwa ni Double J. Lakini pia zilikuwa movie nyingine kama mbili tatu, ingawa zilikuwa hazijahiti sana, ila hiyo ndo ambayo ilikuwa imehiti. Kwanza kwa upande wa management, kwa upande wa Mzimuni kwangu haikuwa hivyo, ila ilikuwa ni mahusiano tu kama mshikaji, ni mtu ambaye tunafahamiana. So inapotokea kazi ambayo anajaribu kutaka kuifanya, basi lazima nitafute tufanye, lakini sikuwa katika management yake. Mimi nilikuwa nikijitegemea tu mwenyewe. Mimi ni actor, mimi ni msanii ambaye natakiwa nielimishe jamii, ambaye ni kioo cha jamii pia. Bongo Movie ni klabu, ila siwezi kuisema kama naikataa. Ni jina ambalo pia ukisimama unasema yule ni Bongo Movie, lakini mimi najipresent kama ni actor, msanii ambaye natakiwa nielimishe jamii. J Plus ni brother, ni mshikaji, pia ni msanii mwenzangu. Ni mtu ambaye tukiachana na masuala ya hapa, ni mtu ambaye tulishakaa tukifanya pia mambo mengine haya ya michezo michezo ya mashwati Tanga huko. Kwa hiyo tulishakuwa tangu Tanga mahusiano yetu haya ya ushikaji, brother, mpaka leo hii tukaendelea kukutana na maisha yakaendelea. Lakini ni mtu ambaye tumetoka mbali sana tangu Tanga miaka ya nyuma, long time sana. Pia siwezi kusema kwamba nimeweka sana mgongo kwake au bega kwake. Ni kwa sababu jamaa kwanza style yake anaitumia yeye mwenyewe, huwaga anafanya kazi mwaka hadi mwaka. Hii ndio style yake ambayo ameitumia yeye kama yeye. Pia si kwamba alipotea sana, naamini kapotea sana. Sometimes pia mtu unaangalia na soko jinsi lilivyo, kwa sababu hii nayo pia ni business kwa wasanii. Kwa msanii anapotaka ku release kazi anaangalia sasa hivi kuna nini, naweza nikatoa kazi ikaiti au nikapata faida. Kwa hiyo pia inafanya pia wasanii wakati mwingine wanakuwa kimya. Lakini haikuwa sababu ya kuwa kimya mimi na yeye kwamba kutokufanya kazi, kwamba nilikuwa nikimtegemea kwamba akifanya kazi yeye ndio lazima tufanye wote. Hapana, ila ni mtu ambaye akitaka kufanya kazi zake baadhi, kama sasa hivi kafanya kazi lakini si kwamba nimeshirikiana naye, amefanya na watu wengine. Radhi ya Mama kwanza ina message, ina ujumbe ambao upo katika miundombinu ambayo itakuwa tuwe nayo sasa hivi, haswa kimaisha, haswa kwa vijana wa mama, kwa sababu imeelezea rika zote, inaangaliwa na miaka hata kuanzia 10 na kuendelea. Radhi ya Mama yenyewe kisa chake kinahusiana na mapacha wawili ambao wanamgombania msichana mmoja, na hao mapacha nimecheza mimi mwenyewe. Ni ile mambo ya kupendwa, kumpenda wa kwanza, alafu mwisho wa siku yule wa kwanza anashindwa kuwa na yule mwingine kwa sababu ya tabia. Yule wa kwanza alikuja akampenda huyo mdada ambaye alikuwa kimaadili, lakini yule mdada yeye alikuwa hapendi mwanamume ambaye hana maadili. Alikuwa anataka mwanamume ambaye ana maadili. Kuja kuangalia akakuta pacha yake ana maadili, akaja akampenda pacha yake. Kwa yule pacha yake mwingine kuja kugundua hajapendwa, bifu likaanzia hapo. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimo katika Radhi ya Mama, matukio mengi ya kusisimua, ya huzuni, ucheshi, lakini message kwa ufupi iko hivyo. Ni story, ni movie ambayo yenyewe kama yenyewe ina message ya kutufundisha sisi vijana ambao tunakuwa tunaishi lakini hatujui mwisho wetu ukoje. Yaani nasemea kwamba katika maisha ya kifamily, ya wazazi, mke, Imeongelea hiyo kwa upande wa vijana kwamba kijana ambaye anajaribu kuishi na mama anamchukuliaje mama, au kijana ambaye anaishi na mke wake anamchukuliaje mke, au anamuita tu mke lakini hajui thamani ya mke, mama hajui thamani ya mama. Kwa hiyo imeelezea Radhi ya Mama ili kuwafundisha vijana ambao wanaishi na wazazi halafu hawatendei haki katika heshima zao kama mzazi. Pia kwa wale ambao wanaishi na wake lakini hawatendei heshima kama mke. Pia imezungumzia kwa upande wa wanawake pia kwamba wale ambao wanaishi na wazazi ambao hawaheshimu na wale ambao wanaishi na waume zao pia hawaheshimu, yani watu ambao hawathamini neno ndoa. Pia ikazungumzia mazingira halisi ambayo yapo katika mfumo ya watu ambao wanajaribu kuiga maisha ambayo hayapo. Yani mtu ambaye alivyolelewa tofauti na vile ambavyo anavyoishi. Mzazi wake alimlelea aishi hivi, lakini yeye alipokuwa kijana baadaye akabadilisha mfumo wa kuishi, akaishi maisha ya kidunia. Stili ni kuwafanya watu waende katika mwisho mwema, wasipite katika mwisho mbaya. Sasa hivi watu wadau pamoja na fans wetu wote, wasambazaji wenyewe pia hawataki movie ambazo zilizokuwa za kizamani. Zamani watu walikuwa wakifanya movie ambazo hazina maadili. Mtoto wa kike kuvaa nguo fupi inakuwa haimfundishi. Sisi tunafanya movie tuwafundishe watu. Hatufanyi movie tuwapotoshe watu kwamba unapovaa nguo fupi au kuvaa nguo ambayo haina maadili, mtoto mdogo unamfundisha nini? Unamfundisha kwamba avae vile. Lakini unapovaa nguo ambayo ina maadili ya kiheshima, ina maana unamfanya mtoto avae vile. So nilichokiangalia kwanza, niliangalia story. Nifanye story gani ambayo inaweza ikaangaliwa na watu wote ambao wapo kwenye rika za kuangalia kazi zetu. Nikafikiria story hii ambayo naifanya itakuwa inaangaliwa au itakuwa iangaliwi. Message itafika. Nikaona inafika. Nikagundua kwamba watu sasa hivi asilimia kubwa wanakuja kuangalia kazi zetu ni wale ambao wenye hali ya chini, ambao wanalilia shida, ambao maisha yao ukiangalia wengi yako chini zaidi. Lakini sasa ukitema umtengenezee story ambayo iko katika maisha ya juu, sawa ataangalia, lakini hutomfanya imfariji. Sisi tutakao tuwafariji watu, tutakao tuwape matumaini ya kuishi, tutakao tuwafanye watu waamini kwamba wanaweza kuishi kama watu wengine. Hatutakiwi kufanya kitu ambacho itamfanya mtu yani awe mtu ambaye anajifunza kile ambacho alichokiona katika movie. Kama ni kibaya basi atajifunza hivyo, kwa sababu msanii huwa ni mtu ambaye anakopiwa zile tabia zake. Nilichokifanya mimi, nimeona kutengeneza kitu ambacho kitakuwa tofauti, ili kubadilisha mfumo ambao watu wanautaka sasa hivi. Tufanye kitu ambacho kitafanya pia watu waige na tupite njia hiyo ambayo tunastahili kufanya sisi wasanii. Tusige movie ambazo hazipo. Utamaduni wetu sisi tunaojua, maisha yetu tunajua tunaoishi na watu tunawajua maisha yao wanaoishi. Kwa hata story tunazotengeneza tutakiwa tuangalie maisha yetu sisi tunaoishi, sio maisha ya watu tuwalete hapa. Kwa hiyo Radhi ya Mama inaelezea maisha halisi ya Mtanzania, maisha halisi ya watu ambao wanaishi katika familia zetu. Swala la hayo mambo kweli yapo ya kuwatongoza wasichana kwa wanasema rushwa ya ngono ipo sana inafanyika. Na si kwa wasanii tu, nafikiri sehemu nyingi ipo. Ila kwa wasanii imekuwa ni tatizo kwa sababu ni watu ambao wanaongelewa sana. Kweli watu wanaweka kambi, hata mimi nimeweka kambi katika hii movie. Na kuweka kambi kwa zamani tofauti na sasa hivi. Kambi za zamani zilikuwa watu wakiishi hamna maadili na discipline kupo hakuna. Mimi ninachokifikiria mimi na ninachokiona mimi sometimes pia ni uongozi. Uongozi ukiwa mbaya basi hata wale wanaoongoza nao watakuwa wabaya. Sasa kama wewe ndio wa kwanza mwenyewe kumchukua mtu na kuanza kumlaghai kimahusiano ili mradi kwamba acheze katika movie yako, basi hata ambao unaongoza nao watafanya hivyo. Kwangu haikuwa hivyo, kwa sababu ni tabia ambazo zimekuwa sugu kwa kila mtu huko nyuma. Kwa hiyo tutakuwa tubadilike wasanii, ili tulibadilishe soko na pia tabia ziwepo kwa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, lakini kitapotea kitu kwa baadhi ya wasanii pia. Unajua watu wakisema soko linashuka ni kutokuwa na ujasiri. Uchumi sasa hivi wenyewe pia umeshuka jamani. Pia tulikuwa tuliangalia si soko tu, watu kibao wanalia shida sasa hizi. Kwa hiyo hili limekuwa tatizo kwa Bongo Movie na imewafanya watu wamekuwa pia madhaifu, na wasambazaji wenyewe nao wamekuwa wamekata tamaa kulingana na wenyewe na madhaifu yao waliokuwa nayo huko. Lakini ukija kuangalia, ukiingia katika maduka, movie mbona zinanunuliwa? Hata zile za zamani zilizokuwepo basi wanatoa kopi zinauzwa. Ni kutokuwa hatuna wasanii, tunakuwa hatusoma jasiri. Yani mtu anakuwa hajitumi, sababu mtu lazima ujitume, uumize kichwa kwamba nifanyeje ili nifike pale.
Ukija kufika mikoani watu wanafanya zile kazi door to door, wanasambaza kazi mpaka leo wanaingia mitaani, wanauzaje wale? Imani tu ya watu na madhaifu yalikuwa nayo moyoni mwao kwamba soko limekufa. Tupambane tufike, tutafika kwa sababu ya kupambana, si kwa ajili ya kukata tamaa. Lakini soko lipo, limepungua tu asilimia kwa ajili ya uchumi wenyewe umeshuka. Sasa mimi nilichokipanga cha kwanza na mambo Mwenyezi Mungu, na naamini nitaweza kufanya kile ambacho nakifikiria kukifanya. Kazi nasambaza mwenyewe hii, sipeleki kwa msambazaji yote yule, nitaisambaza mwenyewe. Lakini style ninayoitumia mimi ndio style ambayo nishaifanyia pia uchunguzi kwamba inawezekana, na inawezekana style hiyo. Kwa sababu kila kitu ni kubana budget. Kila kitu ni vile ambavyo ulivyokipangilia wewe mwenyewe kwamba nilivyoanza kushoot movie nilitumia shilingi ngapi, nitakaposambaza nitatumia shilingi ngapi, lakini faida yangu hata kama iwe ndogo, lakini sipaswi kukata tamaa, nitakuwa nifanye kazi nyingine ile faida ndogo ijae ijae ijae, mwisho wa siku nifanye kikubwa. Ndio plan ambayo nafikiria kuifanya mimi hiyo. Lakini sifikiri kwamba nipate mafaida makubwa sana, kwa sababu kupata faida kubwa sana pia nayo ni kujibweteka kwa mtu. Utahisi kwamba tayari ushakuwa tajiri. Lakini mara mia upate kidogo ili uumize kichwa upate kikubwa baadaye. Kwa hiyo plani yangu mimi ni kufanya kusambaza kazi mikoani, mikoani, mikoani. Pia kabla kuisambaza, plani yangu iliyokuwa usoni sasa hivi hii move inatakiwa izinduliwe. Na uzinduzi huo unatakiwa ufanyike tarehe 20 mwezi huu wa 8 ambao ni Jumapili ya kesho kutwa tu. Yaani kabla kuitia mitaani. Kwanza nimeamua kuizindua rasmi ili kuifanyia mazingira ambayo kidogo yawe ya kitofauti, watu waangalie nini ambacho kilichofanyika katika hiyo movie. Uzinduzi utakuwa tarehe 20 ya Jumapili ya mwezi huu wa 8, ambapo nitaifanyia pale ukumbi fulani unaitwa MRC, uko opposite na Shoppers Plaza Mikocheni pale. Na katika uzinduzi pia kuna vitu ambavyo nimejaribu kuvioboresha kidogo kwa ajili ya kuwafanya watu waone ni kitu tofauti pia. Kila atakayeingia mlangoni anapata chakula bure, plate ya chakula bure na kinywaji bure. Hicho ndio kitu ambacho nimekifanya kwa ajili ya watu kuhudhuria katika siku ya uzinduzi. Na pia kutakuwa na kiingilio, kiingilio shilingi 10,000 kwa VIP na kwa viti vya kawaida shilingi 5,000. Pia vile vile kutakuwa na watu wengine ambao wa upande wa burudani. Nitakuwa na Kalapina ambaye yeye atakuwa katika upande wa watu wa hip hop. Kutakuwa na ngoma za asili, kutakuwa na singeli, kutakuwa na fashion show, kutakuwa na fujo nyingi tu. Kutakuwa paka na masuala ngumi ngumi haya. Alimradi kila mtu ambaye anapenda kuangalia kile ambacho kilichokuwepo pale basi pia hawepo siku hiyo. Lakini nina imani utakuwa na uzinduzi mzuri na utakuwa na kila kitu ambacho tunafikiria kukifanya katika kuinua hili soko.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.